Again mko naye kijana wenu Abi ndani ya Secret of Future kwenye kipindi chetu cha Song Surgery. And nyuma kamera yangu niko naye I Kenny. So huyo ni upcoming director ambaye is doing better. Yeah. So leo tutakwenda kuzungumzia kijana wetu Fabrice TG. And guys, acha niwaambie kwanza. So hichi kitu cha kusema kwamba Song Surgery watu wanakichukulia vibaya, kusema kwamba Song Surgery imekuja kwa sababu ya kuharibu jina ya wasanii ama kuonesha mabaya ya wasanii, mnajidanganya. So Song Surgery imekuja kwa sababu ya kurekebisha yale mambo ambayo wasanii wetu hapa kambini wanakwenda kufanya mistake. So ndio hapo sisi Song Surgery tunakuja kwa sababu ya kurekebisha makosa kama hayo. Lakini watu wanatuchukulia kwamba tukipanda kwenye media basi tumeingia kuchafua jina ya wasanii. No, sisi tunawapenda na ndio maana tunawaambia. So hatuwezi kupanda hapa tu. So from nowhere tukakuja tu kukaa hapa na tukaanza kuongelea. Hapana. Ni kwa sababu ya yale mabaya ama zile kazi mbaya ambazo tunakwenda kuziachia kwenye jamii na jamii inakwenda kuona. Hadi kitu kinaweza kuficha mtoto mdogo anakwenda kukiona na kuuliza why. So kwa sababu ya hayo, na tusipowaambia mtaendelea tu kufanya vibaya. That's why sisi Song Surgery kama Song Surgery tumesimama kwa sababu ya kuonesha makosa ambayo mnakwenda kuyafanya. Si kwa ubaya guys. Si kwa ubaya. And leo tunakwenda kuongelea kijana wetu Fabrice TG kwenye hii song ya Blessing. Hii song kwa wale ambao kuweza kuifuatilia, hii song ni nzuri sana. Place nyingi sana ambazo nimepita kwenye masabufa mengi sana nasikia hii song ikiplayiwa. 'Cause ni song ambayo iko na utamu na iko na ladha fulani ambayo like kambi hii hatujawahi kupata ladha kama hii. So tumepata ladha nyingine ambayo inatupatia nafasi ya kuweza kusikiza music yetu ya hapa kambini. And Fabrice TG ni kijana ambaye tunasema kwamba katika wasanii ambao wanafanya vizuri sana hapa kambini, huyu kijana yuko on top. On top. And hii song ya Blessing ni song ambayo imefanyiwa challenge nyingi sana. Kwenye madansa tuliona challenge, na si hapa tu. Hadi mtu mwingine tu like sijui ni mtu wa wapi, wa Zambia ama wa wapi yule. So nilimpata naye akiwa anafanya challenge ya hii song ya Blessing. And nikakuwa na hope ya kusema kwamba wakitoa tu video nitakuwa nayo bumper to bumper, sitaiachilia kwa sababu nione mazuri gani ambayo wametupikia ndani ya video hii ya Blessing. Lakini sikutegemea kwamba kwenye video ya Blessing wanaweza kufanya mauchafu madogo madogo kama haya. Sikukuwa ninategemea mauchafu madogo madogo kama haya kuyapata. So guys, my director, artist, so kuweni makini pale ambapo mnakwenda kuachia kazi zenu, pia nyinyi mnapitia, kwa sababu huwezi andika barua ya kutafuta kazi kama uipitii na kuangalia pale ambapo ulikwenda kufanya makosa. So pitieni kazi pale ambapo unataka kuachia kazi yako kwenye jamii, kwenye media, watu wakuone, wakutazame, wakufuatilie. Fuatilia tena uangalie mistake iko wapi. Lakini sisi tunakuwa tukipewa kazi basi tunaiachia. So kwa yale makosa madogo madogo ndio tutakwenda kuyaangalia leo, ambayo hatukutegemea kwenye video hii ya Blessing kama yanaweza kuwepo. So guys, kwenye hii video ya Blessing, location ambayo walikwenda kuitafuta ni location ambayo mazingira yalifaa uwimbo. Yalifaa uwimbo. Na hatuwezi kusema kwamba wimbo huu ni budget ilikosekana mpaka ladha hiyo ambayo sisi tulikuwa tunahitaji tuizungumzie hatukuipata.
Ni walitoka hapa kambini kwenda all the way mpaka wapi? Lodwar. Kwa sababu ya kutafuta mazingira mazuri ambayo yatatuletea mziki wetu wa Blessing kuwa mtamu zaidi. Isifiki tu kwa kusikia, utamu uwe mpaka katika kuona. Kwa kuna mtu ambaye anaweza shindwa kupenda audio lakini akapenda wimbo, akapenda nani video. So nilitumaini kwamba haya mazingira yangeongezewa ubunifu mwingine hivi fulani, kwa sababu kweli look, location tamu tamu manze. And I hope madirector walikwenda kuongea naye, walikwenda kuongea na Fabrice TG, kwa sababu kwenye hii video sijawahi tegemea Fabrice TG anaweza focus, like alikuwa na hope ya kitu hichi kitoke kizuri sana, cause amejiachia kwenye video, yani amejiachia kabisa, ameperform. But ukiangalia madirector, makosa ambayo tena walikwenda kuyafanya, hawakumwachia like a move, wakampatia every time ana perform. Like ukiangalia ni hakuna place anamekaa kimya, place yote anakaa na ana perform. So hayo ni makosa ambayo ni madogo sana kwenye madirector kuyafanya. So kuweni makini, hayo mabirios ambayo mnachukua ndio sehemu ya kucheza kwenye wakati kama huu, tupate uondo mzuri sana. So madirector kuweni makini, and I hope kwenye hii Blessing madirector wote wa hapa kambini, I hope walipeleka idea na walikuwepo. Kasinde alikuwepo, the only one, like tunaweza kusema eti kwamba ni mwalimu hapa kambini alikuwepo, lakini why yeye aliruhusu, Kasinde akaruhusu tu like vitu zitendeke hivi? Yeah. But tunaweza kusema eti kwamba haya si makosa ambayo sisi tumepanda ili tuende kuyazungumza. No. Kuna makosa madogo ambayo kabisa kwenye macho yanakwenda kueleweka na hadi mtu mwingine tu akiangalia atasema yes, hapa wametudanganya. Kuna uhai ambao ulikosa hapa kwenye nani, kwenye haya mabegi haya makapu. Hili likapu tukiangalia kwa umakini, hili likapu hamna kitu ndani. Ukiangalia kwa umakini, hili likapu hamna kitu ndani. Na ukiangalia hapa Fabrice TG ambaye ni artist hapa kwenye nani, kwenye wamekuja kutulia, wamekuja kurelax. Kuna kiatu hichi kimoja, Fabrice TG ako na shocks. Kiatu ni kimoja, ameacha kiatu wapi? Hapa ndani ya hili likapu hamna kitu. Tuone sasa makosa ambayo madirector wanakwenda kuyafanya, ambayo wanaelewa haya ni makosa ambayo tunaambiwa kila leo. Ndio hapo kwenye kapu bado hamjakuwa kitu chochote, amekuja kukutana na mtu wake. Kwenye kapu bado hamjakuwa kitu chochote, na huko hatujaonyeshwa kuna sehemu ambayo eti kwamba kuna nani pale kwenye bichi kuna sehemu ya kwenda kununulia vitu. Ndio hapo tunaendelea tuone makosa. Madirector, kuweni na mimi makini na muangalie na mimi, ndio mtaelewa kwamba kuna makosa ambayo mliyafanya mkiyajua peke yenu kwamba haya ni makosa ambayo yatajitokeza tu. Yes. Ndio hii sasa, huyu kijana amerudi, artist wetu ambaye ni Fabrice TG Atwiga amerudi. Ona mistake ndio hii sasa tunataka kuwaonesha. Hapa tuliona kwamba kiatu kilikuwa kimoja, sasa hivi vimekuwa viwili, tena viatu vyote ni vya kike. Tunaelewa anaweza kuleta viatu ama demu wake anaweza kumpea kiatu. Sasa hichi kiatu kimetoka wapi? Hichi kiatu kimetoka wapi? Guys, my director, artist, wewe kuelewa hichi kiatu kimetoka wapi? Kiatu ambacho kilikuwa ni hichi hapa kimoja.
Hichi kiatu kingine kilitoka wapi? Kwenye likapu hamkukuwa kitu. Director wewe, director Kasinde, kwenye kapu hapa hamkukuwa kitu. Hamjatuonesha kwamba huyu mtu alikwenda kuchukua hichi kitu wapi kwenye kapu. Ndio hii hapa tunaanza kuona vitu zingine, sijui ni radio, sijui ni nini mliwawekea hapa. Kwa nini hamkuficha haya makosa? Hata hii kapu muitoe hapa. Makosa madogo madogo ambayo yanatudharaulisha. Ni hapa tu, hiyo location ndio hii moja. Hamwezi kutuambia tu kwamba mligeuza location ndio tuone sasa haya makosa, mseme eti hapana ni location nyingine. No. Hapa ni kwa beach, wamekuja kuenjoy kwa beach. Sasa hapo hawakukuwa na kiatu kwenye kapu, hamkuwa kitu. Saizi tukienda kumekuwa kitu na tayari tumeona kiatu. Na bado tu hizo shocks ambazo alikuwa nazo ndio hizi bado ako nazo. So where hicho kiatu kimeweza kukuja, madirector? Ni kwamba mlihama mkaenda sehemu nyingine ndo mkasema eti kwamba hapana, vaa hichi kiatu kunaunguza nini, unajua beach jua nyingi sana, mchanga mwingi sana, kumeunguza una... So makosa madogo madogo kama haya kuweni makini. Na si hapo tu. Director, endelea kuangalia na mimi ndio utaelewa kwamba kuna makosa ambayo uliyafanya ambayo yanaeleweka. Hizi location ni tatu. Like nani, naweza nikasema tu kwamba hizo mafute ni tatu. Kuna hii hapa. Hii location si location ya beach tena. Tayari ametoka kwenye beach kwa sababu hata ukiangalia mazingira hayafanani beach, ndio hapo. Mazingira hayafanani tena beach. Wametoka beach, si kuenjoy tena. Why? Why mnatufanyia vitu kama hizi, mnatuconfuse? Tunajua kwamba hawa watu wamekwenda beach kuenjoy. Nyinyi mnatutoa beach, mmetuhamisha location nyingine. Why? Madirector, makosa kama haya mnakubali tu, mnasema eti kwa sababu tumefika hapa na basi hizi nguo zinaendana na hapa, acha tushoot. Why? So mtu angalie kwa kusema eti kwamba tunaweza kuwadanganya hata kwa hivi. Hapana kutudanganya kwa makosa ambayo sisi wenyewe tunaelewa kwamba hapa si beach hapa. Hapa ilikuwa sijui ni mlima gani, mlima Ezebel sijui ni wapi. Mnaenda tu mnashoot kwa sababu umehold camera basi unashoot. No, angalia sehemu ambayo inalingana na mazingira, inalingana na nyimbo yetu, inalingana na script yetu ambayo tulikwenda kuipanga. Si kwa sababu tu umefika place unasema eti yes hapa tunaweza kushoot, unashoot. No, angalia. Na makosa yenu hayakuishia hapo. Like hapa ndio makosa makubwa sasa ambayo mlikwenda kuyafanya kwenye hii video ya Blessing. Ndio makosa makubwa ambayo mlikwenda kuyafanya kwenye hii video ya Blessing. Ukiangalia hapa artist ambaye ni Atwiga, yeye ana focus kumuongelesha, but Queen wetu tunajua kwamba yeye ana focus na kamera, ana focus na performance. Sasa haya makosa nyinyi hamkuyaona kwa nini? Na hata ukiangalia tu peke yako ukisema yes, haya makosa ni makosa ambayo mtu yoyote anaweza kuyaona. Ndio hapa anamuongelesha na hatujui anamuongelesha vitu gani, kwa sababu tukisema eti kuimba aimbi, alikuwa anamuongelesha vitu gani? Na yule ambaye alikaa chini akaedit hakuona hayo makosa, ama kwa kila nani footage ilikuwa hivyo, ama aliona tu hiyo sehemu tu ailazimishi aiweke. Ukiona vitu haviwezekaniki, wacha, acha kabisa kufanya. Director, kuweni makini kwenye kazi, fuatilieni kazi za watu wengine, jueni watu wanataka nini, tunafaa kuwapea watu kitu gani, si kutupea vitu ambavyo hata uongo ambao hauhusiki na sisi mnatupea. So huu wimbo wa Blessing sikutegemea kwamba mtatuletea mauchafu kama haya. Madirekta wakubwa akina Saleh, ulikubali kubali vipi tu jina yako iharibike na tuna hadi mmeandikwa huko? Why tu ulikubali na mkaacha tu mauchafu haya yakakwenda kuachiliwa kwenye meda jamii na kwenda kutazama makosa madogo madogo kama haya? Why? Fanyeni malocation ambayo mnajua kwamba yes haya tunayaweza, na kama myawezi acheni. Kama mna ubunifu acheni, kama mko makini acheni kufanya. So Fabrice TG, big up sana, cause wewe ni kijana ambaye unajipush and continue. I hope Siku moja nitapanda ndani ya Secret of Future kwenye kipindi chetu cha Song Surgery, nitasema mazuri ambayo unazidi kuyafanya. I hope utafanya mengi zaidi. Na usiache kuwasema madirekta wako, kwa sababu najua kwamba una makosa. Wewe ni mtu ambaye hauna hatia. Hatia iko kwenye madirekta, hawako makini. Wanafanya kazi ambazo hawako na umakini nazo. So mlikuwa naye Abin ndani ya Secret of Future kwenye kipindi chetu cha Song Surgery. Nyuma kamera yangu niko naye I Kenny. Endelea kutufuatilia kwenye platform zote kama YouTube tukiwa kama Song Surgery, TikTok kama Song Surgery ama Secret of Future, kwenye YouTube kama Secret of Future, Facebook Secret of Future. Endelea kutufuatilia ndio upate vitu poa zaidi. Asanteni sana na wapenda. Thank you.